Wakati tunaandaa ya mambo nilikuwa nakutana na vijana na watu wengine ambao wako chini ya timu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa. Lakini kwa namna kustaajabisha sana nilikuwa naona mara nyingi sana wakimzungumzia, wakimtaja, wanamuita Edward, Edward. Mpaka Bwana Bashe anamuita Edward. Sasa wewe Bashe, huyu si babako huyu? Unamuitaje Edward? Labda nianze kwa kukuuliza wewe mwenyewe mheshimiwa. Kwa nini wanakuita Edward? Alafu unafurahia tu.
Na enjoy first name yangu sana.
Unapenda? Na watu wengine wanaita hivyo kwa majina ya kwanza.
Na kuweka ipaa na wao.
Unajiweka sawa? Sawa sawa. Mheshimiwa, ni miaka takriban 7 tangia ulivyostaafu au ulivyojiuzulu na umekuwa kimya, na ulikuwa unajua kabisa Watanzania walikuwa na kiu ya kukusikia. Hebu tuanzie hapo kwanza.
Nianze kwa kusema nilinyamaza kwa sababu nadhani ni hekima kunyamaza. Askofu mmoja alinifundisha ni hekima kwa Mungu, ukimya ni hekima kutoka kwa Mungu. So I chose to be quiet. Nilinyamaza kwa sababu ilikuwa salama kunyamaza. Ungezungumza zungumza ungeweza kutibua mambo kwenye nchi ukasababisha mambo ambayo hayapo. Kwa hiyo nilinyamaza ili kuipa serikali muda ifanye kazi yake na nisionekane kuingilia. Lakini la tatu, kuna mimi naogopa media siku hizi kwa sababu ya distortion. Magazeti yako mengi sana, vyombo vya habari viko vingi sana na distortion iko nyingi vile vile kiasi hicho. Kwa mfano hapa mlipokaa waliandika kwamba nimealika vijana 3,000 wa UDOM wakakaa hapa mlipokaa nikawapa chakula. Sasa nyinyi angalieni mahali palipo hapa kama unaweza kuweka watu 3,000 300. But they said, and the story went on and went on and on. Ikiendelea kusema hivyo hivyo, alikuwa na watu 300, amewawekea hema kama hili, amewapa chakula, na inaendelea mfululizo. Kwa hiyo nimeogopa sana kusema na media, inabidi niwe mwangalifu, sitaki kuchokosha watu. Lakini la nne, siasa zetu zimekuwa za uhasama, mnatafutiana jambo alafu linakuwa uhasama, na kuna kusingiziana kwingi, kuna kufitiniana kwingi ambayo inatupa tabu. Kwa hiyo nadhani ili kuavoid yote hayo, ndio maana nilinyamaza, na namshukuru Mungu aliniwezesha kukaa kimya. Is very difficult kwa mwanasiasa, but I tried, na namshukuru Mungu aliniwezesha kukaa kimya.
Sasa leo umetuita, hebu tuambie umetuitia nini?
Swali rahisi sana, nimewaita tu engage kwenye discussion. Swali unalo swali lolote niko tayari kujibu.
Sawa sawa.
Kama ni swali zuri nitajibu, kama si zuri sitajibu, ili kuvunja ukimya.
Sawa sawa, umeamua kuvunja ukimya. Tunajua tarehe 3 tayari Chama cha Mapinduzi kimeshatoa nafasi kwa wale ambao wana nia kwenda kuchukua fomu, na tunafahamu kwamba fika kabisa kwamba hata ilipofika mahala mkafungiwa wewe na wengine wale, ni wazi mna nia ya kutaka kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea urais. Tuanzie hapo mheshimiwa, hebu tuambie kwa nini sasa unataka kabisa kugombea urais safari hii tena?
Kwa sababu unategemea kwenda kutangaza nia Arusha tarehe Jumamosi tarehe 30. Nitasema hayo. Kwa hiyo nisiharibu agenda yangu ya Jumamosi, na acheni mjitayarishe kuja Arusha Jumamosi.
Hebu tuambie hii swala kuhusiana na afya yako haswa.
Swali zuri sana hilo.
Ndio. Hebu tuambie hilo.
Zuri sana manake hata nikikimbia kilomita 100 watasema mgonjwa. Nimekimbia, nimefanya mazoezi pale na wale watu wa albino. Tumetembea kilomita 5. Wakasema Lowassa amechoka sana, amekimbizwa hospitali, amepata stroke, amekimbizwa Ujerumani. Afya ni neema kutoka kwa Mungu tu. Ningetaka kuhakikishieni nyinyi na Watanzania kwamba I am fit and kicking, fit kabisa kwa chochote kile. Na mimi nasema hili jambo, hebu it's high time kwenye chama chetu waweke utaratibu tunaogombea nafasi hii au nitakayoitangaza Jumamosi, tukapimwe wote afya, na mimi nitakuwa wa kwanza kwenda kupimwa kabisa. Twendeni tukapima afya, tuelezane nani nani mgonjwa. Lakini nimesema tutakutana kwenye uwanja wa mapambano tu, katika mchakato wa maendeleo, mchaka mchaka wa maendeleo. And I'm sure I'll beat them by far.
Naona nikiendelea kuongea hapa Bwana Machumu atakasirika na mzee Makunga na vile sasa nielewe. Mimi naomba nirudishe kwetu hapo, tutoe nafasi. Mazungumzo haya mimi niwakaribisha wakuu.
Hebu tueleze chanzo cha yote alofanya mpaka ukatoka serikalini, swala la Richmond.
Nini ukweli wa hilo jambo?
Mlichoandika mmeandika, mlichosema mmesema, lakini mimi nasema tunajifunza nini? Kwanza, imechukua wakubwa wawili wa Marekani, Hillary Clinton aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na Rais Obama, kuja kuhakikishia Watanzania mitambo ile ni mizuri na salama. Alisema they are state of the art. Rais Obama na Hillary Clinton wamesema mitambo ile ni mizuri. Lakini la pili tunajifunza kwa ubishi ule imegharimu nchi yetu shilingi bilioni 120. Ubishi ule. Na labda niseme moja ya mapendekezo yangu wakati ule, sitaki kuyajadili, ilikuwa ni kuvunja mkataba na Richmond. Kwa hiyo nikaita wataalamu wanaohusika, nikawaambia maneno kwenye magazeti na hasa gazeti la Guardian siku ile yana maelezo anayesema hawa jamaa hawana fedha. Kwa hiyo angalieni wasituingize mkenge. Nikawaita wataalamu, nikamwita na mwanasheria mkuu. Nikamwambia there is this story, be careful. Lakini pamoja na hayo nikaweka kwa maandishi kwa mwanasheria mkuu ya wale wa wizara wa makatibu wakuu, kulikuwa na government negotiating team, alikuwa anaiongeza Bwana Gray Mgonja, na wenyewe wakakutana chini ya katibu mkuu kiongozi. Baada ya kukutana wakatoa uamuzi ambao sisi sina haja kujadili, uamuzi umepita. Lakini nasema ubishi ule wa kisiasa umetugharimu dola milioni 120. Na ndio Mheshimiwa Mbowe juzi bungeni akasema, je, ni busara kutumia fedha zote zile? Kwa sababu mahakama ile imethibitisha kwamba mkataba ulikuwa sawa sawa, mambo yaliyofuata yalikuwa sawa sawa. Kwa nini nasema sihitaji kuijadili zaidi? Kwa sababu wakati ule ilitoa uzoefu. Nilipotaka mkataba uvunjwe, nilikuwa nimetokea wizara, nilikuwa kabla ya kuwa waziri mkuu nilikuwa waziri wa maji na mifugo, mnakumbuka. Wakati ule kwenye wizara ya maji na mifugo tukawa na mgogoro na City Water, kampuni ya Kiingereza iliyokuwa imeletwa kuwekeza kwenye mradi wa maji Dar es Salaam. Chini ya uongozi wa Rais Mkapa tukagundua kwamba hawa jamaa ni matapeli, watatuingiza kwenye mkenge. Lakini mkataba ulikuwa umesukwa kwa namna ambayo ni vigumu sana kuwatoa. Chini ya Rais Mkapa tukafanya vikao, hamwezi kuamini, nasema sasa muda umeshapita. Tulifanya kikao saa 9 mchana kungojea timing za benki ili tukipeleka statement pale ifungwe saa hiyo na tuchukue hatua. Tukachukua vile vile arrest warrant ya kumkamata yule mzungu wa City Water saa 9 mchana na kumpeleka airport apande KLM. Tukafanya hivyo, serikali imefanya kwa sababu tulijua hawa watu kwenye miradi ya hii miradi wanaochukua chukua wajanja sana. Ungemkamata siku ile saa 9 angeenda mahakamani akapata court injunction, mmemkwama kwa mwaka mzima. Na mradi ule ulikuwa ungetupa tabu, tungekwama kwenye uchaguzi 1995 wakati ule. Kwa hiyo uzoefu ule nikasema kwa uzoefu ule tuvunje mkataba. Rafiki yangu mmoja na nakumbuka Lipumba alisema nimevunja mkataba lakini itagharimu serikali pesa nyingi sana. Si kweli. Nilivunja mkataba ule, tukaenda mahakamani, tukawashinda, wakatulipa mabilioni ya pesa. So we are capable of kuvunja mkataba. Lakini ule wa Richmond sikuweza kwa sababu mamlaka hayakuwa ya kwangu yote. Ishie kusema kwamba yamepita, tumejifunza kwamba tusipokuwa waangalifu tutaumia. Lakini nasikitika, it has taken Obama, Hillary Clinton to come to this country to prove to Tanzanians that the equipment of Richmond is valid. Na mahakimu, majaji wa IPC, majaji wa Kiingereza, wa wazungu wametuthibitishia kwamba mkataba ulikuwa sawa sawa. Sasa nasema yameandikwa mengi, yametosha. Tujifunze tu kwamba kama nilivyosema kwenye hotuba yangu wakati najiuzulu, agenda haikuwa Richmond, agenda ilikuwa waziri mkuu ambao I was pleasant kuwaachia.